Tuna tatizo kubwa sana la migogoro ya wakulima na wafugaji. Iko migogoro inayotokana na wale wafugaji wahamiaji ambao wanatoka huko Manyara, lakini kwa hapa Chalinze kwetu sisi hatuna migogoro. Hapa wakulima na wafugaji wa Chalinze wanaishi kiamani zaidi. Utakuta hapa tumetenga vijiji viko 6, ambao vijiji hivyo vyote ni maalum kwa ajili ya wafugaji. Iko Chamakweza, iko jengine Lulenge, tunayo kwa nyingine Fukayosi na maeneo mbalimbali ambayo tumeyatenga. Lakini tatizo kubwa tulionalo sisi wana Chalinze ni jamii ya kifugaji inayohamia Chalinze ambayo inakuja inasababisha migogoro, ambayo migogoro ile imetufikia sehemu sasa wananchi wako hawa wanaumizwa, wanapigwa, na hata wakati mwingine wananchi wanakimbia maeneo yao kwa sababu ya nguvu ambayo kubwa walionayo wenzetu wao wanaovamia. Labda nikupe mfano mmoja ulio hai. Wiki 3 zilizopita, kamanda wangu wa polisi wa hapa Chalinze tulikwenda naye sehemu moja panaitwa Kibindu. Yaani ukitaka kujua kwamba hii hali imefika pabaya, kuna mfugaji mmoja ametoka zake Manyara, amekwenda kuvamia shamba la rais mstaafu. Ameweka ndani ng'ombe wasiopungua 800 kama sio 1000, na anasema kabisa kwamba sasa kama hajalisha pale aende akalishe wapi. Sasa hii nyingine mamangu, wakati mwingine sisi wengine kwa nafasi zetu kama wabunge tunaogopa hata kutumia nguvu, kwa sababu zile mali nyingine ni mali zetu binafsi. Lakini haya yote mamangu, ninaamini yanawezekana kutatuka kama tu wizara yetu ya kilimo, wizara yetu ya mifugo itaweka mguu chini. Na mimi nifurahi kwamba leo hii ninaye ndugu yangu mwenyekiti wangu wa vijana Bwana Ulega ambaye ndiyo naibu waziri wa mifugo. Ninaamini kabisa makamu wa rais, kama itakupendeza umpe nafasi atoe jasho, ashushe joto kidogo la wanachalinze hawa.
Na Mheshimiwa Mbunge Ridhiwani Kikwete inayohusu migogoro ya wafugaji na wakulima katika jimbo hili la Chalinze. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nichukue fursa hii niwahakikishie wanachalinze tumejipanga vyema sana kuhakikisha ya kwamba migogoro ya wakulima na wafugaji katika mkoa wa Pwani, lakini katika taifa letu zima la Tanzania inakwenda kwisha kabisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi hiyo sisi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga nayo vyema. Kwa kuanzia katika wilaya hii ya Bagamoyo, kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunayo ranchi yetu kubwa kabisa ya Ruvu ambayo wana Bagamoyo hapa wote walioko hapa Chalinze wanaifahamu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ranchi ile ni kubwa na ranchi ile ni ya Watanzania. Tumekubaliana, tumetengeneza maeneo vitalu ambavyo vitakwenda kugawiwa kwa vijiji takriban 10 vya wilaya hii ya Bagamoyo. Namna ya mpango ule tunafanyaje? Mheshimiwa Makamu wa Rais, wafugaji wataruhusiwa kuingia kwenda kulisha mifugo yao kipindi hasa cha kiangazi, lakini watalipia shilingi 10,000 tu. Iko fomu maalum watakayoipewa, anajaza mfugaji yule, anaingiza mifugo yake, anakwenda kulisha kwa muda wa miezi 3, anatoa shilingi 10,000 tu. Magufuli hoye! Kwa hivyo mfugaji yule hapati tena shida ya kufa ng'ombe wake kwa kukosa malisho ama kwa kukosa maji. Tumedhamiria kuhakikisha kwamba hakuna ng'ombe atakayekufa kwa sababu ya kukosa malisho katika eneo hili la Chalinze na Bagamoyo yake. Imani yetu ni kwamba hao wafugaji ambao wamekosa maeneo ya kwenda kulisha wakaenda kulisha katika mashamba ya wakulima wetu, tumewafungulia milango katika narko yetu ranchi iliyoko hapa Chalinze Bagamoyo, ili waweze kuleta mifugo na hatimaye kuweza kunenepeshea eneo letu lile pale.
Kwenye suala la ufugaji wa kuhamahama na wale wanaovamia maeneo, namshukuru sana Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, amelitolea ufafanuzi mzuri, lakini nataka niwaahidi kwamba serikali tutasimamia. Lakini faraja iliyopo ni kwamba nilikuwa nanong'ona na DC wa Bagamoyo, ameniambia ni kweli wafugaji wameshaitwa, wameshazungumzwa na wamekubali kutoa 10,000 kwa kichwa cha ng'ombe Kuingiza pale nako kwa miezi 3. Kwa hiyo lile vurugu sasa la kuchukua magombe yale na kuingiza kwenye mashamba ya watu itakuwa haipo. Lakini nitaka niwaambie wafugaji, hiyo ni ofa nzuri sana kwa serikali. Miezi 3 unanenepesha ng'ombe wako ndani ya shamba la serikali. Miezi 3 ile ungekwenda kwenye shamba la mtu na ukakamatwa, mnajua faini mnayotozwa kwa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo hiyo ni ofa nzuri ya serikali kujali wafugaji wake. Naomba sana muitumie ili ng'ombe wakae salama na wakulima wakae salama, kuwe hakuna migogoro ya wakulima na wafugaji.